Ukeketaji na dhuluma kwa wanawake unakithiri pakubwa katika eneo hili la kaskazini mashariki. Wakazi wakifuata dhana na tamaduni potovu hueneza dhuluma hizi hadi vijijini. Ili kupinga maovu haya, makundi na mashirika ya kutetea haki za kinadada zinachipuka kila kukicha katika eneo hili. Fatuma Hakara ni mwasisi wa shirika la Girlkind Kenya na amekuwa mstari wa mbele kukomesha ukeketaji katika eneo hili.
We know that FGM has got nothing to do with the religion. It's not religion matter, it's culture and traditional. So we came here to this village to tell the mamas that we have to stop doing FGM because we told them and the effects and all the harms that it has on the girl child. So we need to protect our girls and to stop FGM. So we say no FGM and we need to stop FGM.
Kila mwaka ya tarehe 6 Februari husherekewa siku ya kupinga maovu ya ukeketaji duniani. Kaunti ya Garissa, sherehe hilo lilisherekewa katika kitongoji cha Saredo, kilomita takriban 80 kutoka mji wa Garissa. Madhumuni kuu ya kupeleka sherehe hili eneo hilo ni kwamba umebainika wasichana husafirishwa vijijini na kufanyiwa ukeketaji.
We need to stop, and it's called cross-border and FGM. So you take the girl from one village or from one town to the village. So we completely need to stop that, and it's not allowed because there's a lot of women that they said, and now the towns, we are in town, so we don't know what is going in the villages. So they bring the girls to the villages so that now we have advocates, we have a lot of people who are in the villages who will report. Even the chief is here, and the chief is here. We talked to them today that and whenever they saw FGM going around, so watafungwa kabisa.
In Garissa, we have made a major shift. The community has shifted from the worst forms of circumcision, that is infibulation, where the girls would be operated upon, and then there is sewing without any therapy, without any medical. And now the community is advocating for a method of circumcision, which they call Suna, which is a mild one. But we are saying even this kind of mild form of communication should be done away with. The fact that the community has shifted from the worst forms of circumcision to this mild kind of circumcision, it appears now the community is listening to us. They are really hearing what we are saying. And in the next level, what is going to happen is that the community is going to relinquish this kind of practice.
Vilevile, waziri wa jinsia wa kaunti ya Garissa Bi Zainab Digale alikashifu vikali visa vya dhuluma kwa wasichana, akidokeza kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayepatikana akipasha tohara kwa wasichana kinyume na sheria.
County, Garissa County, we do not want to be left behind. There is a directive from the president which says that come 2022, Kenya should be free from FGM, meaning that Kenya has gone ahead of the global. So we will implement the directive of the president in collaboration with the chief who is with us here. We have met the chief, the school principal, the community elders, the religious elders, and we all talked and they all agree that people of Saredo that no more FGM. And the county government, my department, there is a where we have established GBV. We have a GBV desk. We have an officer there who works closely with all other partners, and she works also with the chief. We have the children department, which is in charge of children issues. We all work together for the betterment of these children.
Kwa pamoja, wakazi wa eneo hili wameapa kumaliza na kukandamiza ukeketaji, huku wakisema kwamba watashirikiana na machifu na asasi za kisheria kuripoti dhuluma zozote za jinsia.
Ukeketaji umekuwa donda sugu katika mkoa huu wa Kaskazini Mashariki, lakini hafla kama hii ya leo inadhihirisha kwamba ukeketaji unapigwa marufuku nchini kote. Hafidh Mohamed.